Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Watu walitoa makafara, watu wakatuuza. Ukisoma Ezekieli 11 utaona akina Pelatia na akina Benaya waliwauza wana wa Israeli walipokuwa wanaingia ndani ya mji. Waliwauza kupitia vitu viwili. Kitu cha kwanza walitumia manuizo. Wakasema hawa watu wote wanaoingia katika mji wa Yerusalemu, kwanza mji wa Yerusalemu uwe sufuria na watu wawe nyama. Kila aliyeingia hakupata mafanikio. Kila aliyeingia hakupata maendeleo. Bwana akainua roho ya mtu wa Mungu anaitwa Ezekieli. Bwana akamwambia, nenda kaitabirie Yerusalemu. Uiambie Yerusalemu, wewe hautakuwa sufuria na watu hawatakuwa nyama ndani mwako. Ezekieli 11:11, andika. Yako mambo lazima uyafute. Yako matamko lazima uyafute. Yako maneno lazima uyatengue, uyaondoe. Yalisemwa na wao kwa nguvu zao, na wewe sema yako kwa nguvu zako. Shida iliyopo, wengi tunakwenda kwenye ibada kuombewa, sio kuomba. Bwana anasema haja yako ijulikane wazi. Sasa ili upokee ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo, sharti tuzingatie kanuni zifuatazo. Kurasa wa 6 kwenye kitabu, kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza, kiri damu ya Yesu. Lazima kukiri damu ya Yesu iwe juu yako, iwe juu ya uzao wako. Nasema iwe juu yako, iwe juu ya uzao wako, damu ya Yesu. Mathayo 27:25, damu ya Yesu. Wale watu wakajibu wakasema, damu yake Yesu iwe juu yetu na iwe juu ya watoto wetu. Unaweza ukawa Mkristo, badala ya damu ya Yesu kuwa juu yako yakawepo madamu ya wachawi na waganga. Leo zikatae damu zao, kiri damu ya Yesu. Watu hao wanakiri, wanasema damu yake Yesu iwe juu yetu, damu yake Yesu iwe juu yetu, damu yake Yesu iwe juu yako. Maana yake baba, mama, kiri damu ya Yesu iwe juu yako, iwe juu ya watoto wako, iwe juu ya uzao wako. Ndiyo njia ya kujishikamanisha na kujiungamanisha katika damu ya mwanakondoo. Lakini ukinyamaza ukafikiria Ukristo ni kuingia kanisani na kulala, wafa. Wenzako wanasali, wanairizi. Wewe irizi ulishachoma, una Mungu. Jitofautishe na wao. Zaburi 20:7-8. Usimwige Mkristo mwingine.
Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa. Sisi ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu hatuna farasi, hatuna magari, hatuna irizi, hatuna mzimu, hatuna jini. Tunalindwa na nguvu za Mungu ndani ya jina la Yesu. Sasa wewe ukienda kanisani ukalala, ukategemea kwa sababu ulikuwa unasali kanisa lile, unalala, ufungi, uombi, utakuwa salama, wafa. Sisi tumetangaza vita. Kuokoka maana yake umeikataa mizimu ya kwenu. Kuokoka maana yake umekataa hirizi za kwenu. Kama umekataa, kwenye familia wanakuita mwasi, mizimu inakuita mwasi, wafuga majini wanakuita mwasi, halafu wewe unajihitaji. Maana yake umetangaza vita dhidi ya miungu ya kwenu. Na kwa sababu umetangaza vita, kubali kupigana vita sasa. Punga mkono kama unanielewa kidogo. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Alalapo, atakuja mwenye nguvu kuliko yeye, atamnyang'anya silaha zake alizokuwa akizitegemea. Unanyang'anywa maombi, unanyang'anywa mikesha, unanyang'anywa ibada, unaachiwa Ukristo wa kirokole. Kuishi nini? Wana wa Mungu, someni Biblia. Tangu mwanzo watu wa Mungu walitegemea maombi, hawakutegemea kingine. Leo wewe umekataa maombi, unataka ulindwe kwa sababu unatoa sadaka. No, Mungu haongwi. Wenzako wanasali ibada, wewe uko nyumbani umelala. Sema mama, nenda na picha hii nikaombee. Nani aombee picha? Picha tuomba ya mgonjwa. Wewe unaumwa. Tuna watoto wasiosali. Tuna watu nyumbani mwetu wamegoma kusali, wanategemea maombi ya baba na mama. Sikiliza Ezekieli 18:20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanae. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Beba msalaba wako twende mbinguni. Lazima watu wa nyumbani mwetu tuambie ukweli. Na uwezo ukayaona haya mambo ni ya kawaida sana kwa sababu hutaki kuelewa. Mithali 18:20-21. Tumbo la mtu sio tumbo la mchungaji, tumbo la mtu, mtu ni wewe. Litajazwa maneno matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. The way you confess, the way you receive. Ukinyamaza wafa, ukikiri utapokea. Kanuni ya pili, batilisha na utengue kila maagano ulioaganishwa kwa njia za uchawi na uganga. Maana kuuzwa na au kujiuza ni lazima lifanyike agano. Biblia inaeleza habari ya maagano. Biblia inasema lile agano la kwanza lilikuwepo. Kasome Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kuna agano ambalo wana wa Israeli walikwenda wakajiingiza bila kuelewa. Kasome Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 9, utakuta kuna agano ambalo wana wa Israeli walijiingiza kwa kula vyakula vilivyotolewa kwenye mizimu mizimu. Unapotoka familia fulani, unapotoka ukoo fulani, usije ukajidanganya ukasema ukoo wetu walikuwa ni Wakristo, baba alikuwa ni Mkristo, mama alikuwa ni Mkristo. Ukristo una magredi. Ukristo una ngazi.
Wako Wakristo wanaosali na kuroga. Wako Wakristo wanasali na wana vijumba vya mizimu. Wako Wakristo wanasali lakini wanatambika pia. Wako Wakristo wanakwenda kanisani huku wamefunga mabonge ya ilizi. Na wenyewe ni Wakristo. Utawanyang'anya Ukristo. Lakini hapa mimi naongelea mtu na Yesu Kristo wake. Mama, baba, lazima uliweke agano jipya. Ukristo wa kurithi haukusaidii. Maana yake umeokolewa, usimame katika zamu yako. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 hadi 26. Tunamuona Gideoni. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia Gideoni, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikatekate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Gideoni ni Myahudi, katokewa na Bwana pale kwenye nchi ya Israeli. Bwana anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Gideoni anapokea maagizo, anajenga madhabahu, anaita Jehova Shalom. Usiku alipojenga madhabahu, Bwana akamwambia Gideoni, sasa sikiliza, kwa sababu umeamua kuokoka, baba yako ni Myahudi, baba yako ni Mwisraeli, lakini ana mizimu ambayo ndiyo iliyowanunua. Nenda kaibomoe, nenda kabomoe madhabahu yake, batilisha lile agano la mababu na mabibi likuachilie. Nimeandika ukurasa wa 7, Gideoni alipewa maagizo na Mungu aliye hai mara tu baada ya kuokolewa. Alipokwisha kumjengea Bwana madhabahu ambayo ilimpa haki ya kumiliki na kutawala. Baada ya kujitambua kuwa yeye sio mtu duni bali ni mtu shujaa, ndipo akachukua hatua ya kwenda kuibomoa na kuiangusha madhabahu ya Mungu Baali ambayo baba yake mzee Yoashi alikuwa ameisimamisha. Watu wakawa wanauza nafsi zao, watu wakawa wanauza maisha yao. Sasa nimeandika nikasema, ili Mungu alete ukombozi, ilibidi amuinue mtu atakayesimama kusimamisha agano la kimungu ndani ya taifa, agano la kimungu ndani ya familia, agano la kimungu ndani ya ukoo. Nikaandika nikasema, ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kubali ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo. Lazima uchukue hatua ya imani yenye matendo ya imani kwa kujitenga na maagano yote ya kiganga na kichawi kama alivyofanya Gideoni. Nimeandika nikasema, wokovu tunaupokea kwa neema. Lazima uwajibike kuishi maisha mapya ya kiimani. Uliuzwa katika madhabahu ya ukoo wako, huko mababu zetu wengine tulikuwa hatujazaliwa. Uliuzwa katika madhabahu za waganga, uliuzwa katika madhabahu mbalimbali. Usipozibomoa zitakutesa maisha yako. Mababu zetu walichinja makafara, wengine tulijiuza tukaenda kwa waganga wenyewe, tukatoa sadaka na masadaka mbalimbali, tukaungamanishwa na mashetani. Baada ya kuokoka, ni lazima tusimame kwa imani, tulitengue ile agano kwa kukiri kwa vinywa vyetu. Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini, wengi mnaamini na kupata haki.
Kwa kinywa unakiri na kupata wokovu. Baba, mama, kinywa chako kinakiri nini? Yako matamko lazima uyatamke wewe. Kanuni ya tatu, ondoa vitu vyote vya uganga ambavyo ulipewa ukawa unavitegemea katika maisha yako, vilete madhabahuni vichomwe moto. Matendo ya Mitume 19:19. Na watu wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Watu hawa walileta vitu vyao. Kuna watu hapa mna mabangili mlipewa, mabangili, miringa ile. Kuna watu hapa mlipewa vitu na mabibi na mababu, viko nyumbani mwenu. Hiyo ni madhabahu unayotembea nayo. Ukitaka damu ya Yesu ikukomboe, lazima hivyo vitu uviteketeze kwa moto. Wako watu ambao wameuzwa kupitia kusomewa vitabu. Hapa vinatajwa vitabu vya uganga. Walipigwa dua wakaduwazwa, wakafungwa kwenye visomo vya kichawi na sara mbalimbali za kidumange. Leo unaposimama mbele za Bwana, ni lazima ufute kila matamko, ufute kila tamko, ufute kila tamko, na vitu vile vilivyotolewa kwa ulivyopewa vikusaidie kwenye maisha yako, kama vigoda, kama mikeka, kama visu, kama mabangili, kama mashanga, vilete mbele za Bwana viteketezwe moto. Pointi namba 4. Nimesema geuza maneno au dua ulizotamkiwa kwa njia ya uganga na uchawi. Maana kuna watu ambao mmefungishwa ndoa za majini, wengine mmesome kwa njia za vitabu vya uchawi, wengine mmeuzwa ili muwe watumwa wa watu wengine, kuwaingizia kipato kwa roho zile za utambuzi. Utaona kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 20. Ikawa tulipokwenda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida. Sema, aliyewapatia bwana zake faida. Huyu kijakazi huyu, kuna watu walimtumilia kujiingizia kipato. Na hapa wako watu ambao mnatumiliwa na watu katika ulimwengu wa roho, mnawaingizia vipato. Leo kipato chako kitakuwa chako. Bwana anasema walikuuza kwa ujanja, waliuza karama yako, kipawa chako, maisha yako yameuzwa. Leo lazima ukombolewe. Inua mikono yako juu, nimemaliza, naishi hapo. Hata wewe unayefuatilia kwenye television, inua mikono hapo ulipo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nasimama katika mamlaka ulionipa kwa uwezo wa damu yake iliyomwagika pale Kalvari. Bwana, damu yako sasa iwe juu ya watu hawa na watoto wao, nami naiapisha mamlaka ya kuzimu. Yoyote aliyeuzwa, yoyote aliyeuzwa nafsi yake, yoyote aliyeuzwa mwili wake, yoyote aliyeuzwa maisha yake kwa uganga, na kamata madhabahu ya mizimu, Na ikamata madhabahu ya majini. Wewe uliyekamata mtu huyu, uliuziwa, ni wa kwako. Leo nakuapisha kwa damu ya Yesu inamnunua. Nami naita sasa yeye aliyeuzwa katika ulimwengu wa roho. Piga kelele, itika kwa jina la Yesu. Uliyeuzwa, ulibebeshwa vikapu, ulibebeshwa mikoba, ulibebeshwa mikoba ya uganga. Piga kelele, waliokununua leo wanakuachia kwa damu ya Yesu. Itika. Upo, upo, upo. Umebeba majoka, joka itika. Majoka ya Wanyamwezi. Wewe kigoda, piga kelele. Wewe kigoda, pale kuna kigoda, pale kuna kigoda, pale kwenye kona, pale kwenye kona, pale kwenye kona. Piga kelele, vigoda, vigoda. Kuna vigoda vitano naviona. Kuna watu watano wana vigoda. Kuna watu watano wamegana. Kuna watu watano wana vigoda. Napiga kigoda kingine pale, kigoda kingine pale, kigoda kingine pale. Piga kelele kigoda. Na piga kigoda cha bibi yako, kigoda cha bibi yako, kigoda cha babu yako, kigoda cha ukoo, kigoda cha ukoo, kigoda cha mganga, kigoda cha uchawi, kigoda, kigoda. Ulikalishwa kwenye kigoda pale ulipoolewa, ulikalishwa kwenye kigoda pale ulipochezwa unyago. Toka kigoda. Naona kigoda unatembea nacho, naona kigoda kinakutesa, naona kigoda kimeshikilia watoto, naona kigoda kimeshikilia ndoa. Piga kelele kigoda, mwana wa kigoda. Shoto kulia kwa moto. Piga kelele kigoda. Wako wasichana wanne, ndoa yenu imeuzwa, walikuuza kwenye bahari, bahari ya Hindi, unaogelea, unaogelea. Yuko binti unalala na watu. Wewe choko liyemo kwenye kizazi, piga kelele, itika sasa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wamenunua kichwa chako, wamenunua akili yako, wamenunua ufahamu wako. Anza ukemea sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Wewe uliyeuzwa, unatoka, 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 unatoka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Yeye aliyeuzwa, waliuza maisha yako, waliuza watoto wako, waliuza ndoa yako, waliuza familia yako. Anza kuomba, acha kupaka rangi, anza kukataa. Piga mizimu ya kwenu, piga mizimu ya kwenu, piga mizimu ya mababu. Waliuza nafsi yako, waliuza nafsi yako. Anza kukataa. Huko ulikouzwa, huko ulikouzwa, huko ulikouzwa. Leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Waliuza akili yako, waliuza biashara yako, waliuza watoto wako, waliuza ndoa yako. Anza kukataa, mwambie Baba, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka. Waliniuza, waliniuza, waliniuza.